Ni Lobi Manzoki, mwamba kutoka DRC Congo, aliyecheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Vipers ya Uganda na kuteka mioyo ya mashabiki wa soka katika ukanda wa Afrika Mashariki na kuziweka katika mtego klabu za Simba na Dar es Salaam Young Africa. Ni yule aliyetumiwa na viongozi wa Simba kuwalaghai wana Simba lengo wapate uongozi klabuni hapo. Ni yule ambaye kila msimu alisajiliwa na klabu ya Simba. Ni yule ambaye kila msimu alihusishwa na kujiunga na Simba Sport Club. Ni yule ambaye viongozi wa Simba Sport Club waliwafanya mashabiki wa klabu hiyo kama watoto, kwani kila msimu walikuwa wakimuhusisha nyota huyo hapo kutua katika viunga vya Simba, na hii ni kutokana na uhitaji mkubwa na mapenzi mazito ambayo mashabiki wa Simba Sport Club walioyaonyesha kwa mchezaji huyo na kuwafanya viongozi wa klabu hiyo kumtumia Manzoki kama chambo kwa kuwalaghai mashabiki wa klabu hiyo. Mwamba yupo zake China, anakula raha katika klabu za huko, na huku Bongo tunamsajili katika timu zetu kila msimu. Hii inachosha sasa, kwani kila msimu Manzoki amekuwa akihusishwa kujiunga na vilabu vya Tanzania, na kutokana na mapenzi mazito ambayo mashabiki wa Tanzania walioyaonyesha kwa mwamba huyo, basi viongozi wa vilabu vyetu wamekuwa wakitumia kama mtego wa kuwalaghai mashabiki wa vilabu vyao. Hivyo basi, na inapomalizika mwisho wa dirisha la usajili, wamekuwa mashabiki wa vilabu hivyo wakiambulia patupu kumshuhudia mshambuliaji huyo. Hii imekuwa too much kwa viongozi sasa kumuhusisha mwamba huyo hapa kutua katika vilabu tofauti vya Tanzania, huku wakitumia hiyo hapo kama nyenzo ya kujipatia vitoweo katika vilabu hivyo. Lobi Manzoki, mwamba aliyetikisa akiwa na klabu ya Viper ya nchini Uganda na kuteka mioyo ya mashabiki wengi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, aliamua kutimkia nchini China huku akiviacha vilabu vya Tanzania hususa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba, wakitumia jina lake kuwatuliza mashabiki katika vipindi vya usajili. Na hivi sasa jina la Manzoki limeanza kuibuka taratibu, akihusishwa kutua katika klabu ya Simba. Jambo hilo limekuwa ni mwendelezo wa misimu kadhaa toka msimu wa 2021-22 alipofanya vizuri akiwa na klabu ya Viper ya nchini Uganda. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.